E Mungu mwenye uniongoze katika
Katika
mambo yote yanayokupe kweli nikiwa
yana niki
huku bila wewe vitisho funa mashaka mie yatanitia tetemeko mupaka.
bila vitisho funa mashaka yotaniti tetemeko ka
Kweli ulimwenguni
ulimwengu ni humu matata na kuchoka nikihitaji
matata matata na kucho, nikihitaji kitu nafa
kitu nafadhaika
kweli na siku
na siku
nitakapofika tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua.
nitakashangilia kwa furaha kuona ali kwa
Kweli safari
safari
yangu yaelekea
sasa yaelekea mbingu.
Mwokozi,
Mwokozi yuko uko, lazima nifikeko, na siku nitakapofika
lazima nifike na siku nitakapofika shangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua.
tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua kwake.
Ulimwenguni matata na kuchoka. Mungu atutie nguvu. Jambo kanisa, tunashukuru Mungu tena kuwa pamoja nanyi kwa asubuhi ya leo, kwa sababu tuliachana kimwili, lakini kiroho tuliendelea kuombeana, na kama tunaonana tena, jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea kutoa mkono wa shukurani kwa mchungaji pamoja na baraza kwa kutupatia kibali ya kusimama mbele yenu ili tujadiliane kwa maneno ya Mungu, kwa sababu Paulo anasema musikose kukusanyika na kuendelea kuonyana. Mungu awasaidie na awajaze tena na hekima. Bila ukawia utashimama sote. Tutakumbushana yaliyokuwa somo yetu ya mwaka mzima. Yoshua 24 mstari wa 14 hadi 15. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ngambo ya mto na huko Misri. Mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu Waliitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Tuketi. Ilikuwa tu gisi ya kukumbushana somo kubwa ambao tunakuwa nao kwa hii mwaka. Tayari imefanya miezi 10 sasa, ya 10 itaisha leo. Tuko katika mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kupitia yale chaguo ambao ulifanya. Hapa ni habari ya wana wa Israeli wakati walifika, Yoshua aliona ya kwamba wanaendelea kutumikia miungu, akasimama kama mwanaume na akawaambia mchague. Na leo Biblia inasema ya kwamba nimesimama mbele yako, nimeweka njia mbili, ya uzima wa milele na ya mauti, lakini nitakusii uchague ya uzima wa milele. Ndio watu wawili ambao waliwekwa mbele ya wana wa Israeli, na sisi leo Israeli ndiyo kanisa. Watu wawili wamewekwa mbele yetu, shetani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale wanakuambia uchague, kama ni shetani endelea, kama ni Mungu uchague. Lakini nakuambia ya kwamba wakati wewe ulichagua Mungu ukaleta vita na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana somo ndogo ambao tutakuwa nayo inasema ya kwamba fanyeni vita kwa akili. Anayepata tusomee Mezali 2:18. Amen. Kila mradi ambao unakuwa nayo, sababu ulipochagua kumtumikia Mungu ni mradi ambao uliweka mbele za Mungu, na mbingu ilisikia na kuzimu ikasikia. Sasa naomba vifaa vikue, vifaa ambao tutakupatia sisi si pesa wala dhahabu, ni neno la Mungu. Ndiyo maana wakati unashika neno la Mungu, wakati unapata mashauri sana kwa neno la Mungu, na hata vita ambao uliandaa utafaulu, kwa sababu ile mashauri itakupa akili. Ndiyo maana tulisema hatua ya kwanza, namna gani tutapasha fanya vita njema. Kupiga vita vyema si kukamata mishale wala mikuki ama silaha. Kupiga vita vyema ni kutumikisha akili. Hata ukiwa na vifaa vyote, kama hauna akili hautaweza vita. Tukasema hatua ya kwanza ambayo unakusudia kujua katika vita ambayo ulijitakia, kwa sababu ile kufanya chaguo ambao ulifanya, hakuna mwenye alikufunga kamba, hakuna mwenye alikuwa nyuma ya Yoshua na bunduki na Musaleme, hakuna mwenye alikuwa nyuma yako wakati ulisema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na hata wakati ulipoamini hawakutia bunduki kukichwa, na kama balikutia hayo wewe urudie tu kwenye ulitoka. Jule bunduki balisha itosha, wewe urudie. Lakini kama ulifanya kwa hiari yako mwenyewe, unajua ya kwamba ni vita mtupu ndio ulijitakia. Kusudi upambane mzuri na ibilisi, inabidi ujue adui wako ni nani. Tulisoma Waefeso 6:12 ambapo anasema ya kwamba aina gani ya vita ambayo tunapigana. Nilisema ya kwamba sio aina ya vita ya mikuki na mishale, lakini tunapigana na nguvu za giza. Ndiyo maana wanasema ya kwamba vita ambayo tunapigana si vita vya kimwili, lakini vita vya kiroho. Iko vita mubaya sana, parce que ennemi ko inconnu. Shie tunaonaka tu matokeo, shie tunaonaka tu matokeo, lakini kwenye vita napiganaka shie hatuonaki. Sasa ile vita kwa ya mubaya sana ambao tulijichagulia. Sasa wewe usiogope, kwa sababu anayekuwa juu ya vita ni Mungu. Ndio maana Waefeso 6:12 nasema kwamba hatupigane vita vya damu na nyama, lakini vita vya kiroho. Sasa ile vita vya kiroho inaomba ukuwe bien armé, kwa sababu Kristu, mimi nasemaka hapa, haiko meno nje.
Kristo ni kufunga mkaba na kukazana, kwa sababu njia ya mbinguni ndio njia ya mubaya kuma njia yote. Lakini njia ya shetani utaenda mbio mbio unafika, lakini kwa Mungu ni kuchukua msalaba. Eske mwenye alibeba msalaba utatembea mbio? Si ni kuanguka kila leo na kuvunjika hata kiuno tena unasimama. Ndio maana njia ya mbinguni ni njia mubaya sana. Ce n'est pas pour rien banasema ya kwamba wakati tutafika mbingu tutapanguzwa machozi. Utapanguzwa machozi yenyewe kulia. Ndio maana njia ya kwenda mbingu ni njia ya machozi, kwa sababu wakati utaona Mungu atakupanguza machozi. Karibu mwanangu, umeshinda tayari. Tunapigana na adui gani? Tunapigana na adui ambaye ananguruma kama simba. Wakati nyama porini wasikia simba na nguruma, wanasema basi tunakufa. Kila mtu anatafuta yake njia. Ndiyo ibilisi ambao tunapigana naye, ni kama simba ambao ananguruma. Petro wa kwanza 5:8 aseme muwe makini na mshimame daima, kwa sababu adui wenu ni kama simba na nguruma, akitafuta nani amumeze. Ndiyo maana wakati simba akishanguruma hana haya ya kufika n'importe où. Na hatua ya tatu ambayo utajua kwa ajili ufanye vita vyema, ujue sehemu yako kwa ile vita ni nini. Ndio maana nilisema ya kwamba habari ya Kikristo haiko meno nje, pare yako wewe iko nini mwa ile vita? Pare yako mwa ile vita wewe kama Mkristo ni kupata mateso yote ya kila aina. Wafilipi 1:28, 29. Kumwamini Kristo haiko mchezo, ni kumwamini na kuteswa kwa ajili yake. Niko nataka tu nikuarme, nikuongezee kwa ile ambao mashauri, niongeze kwa ile nyosha kapata. Sababu kuna wengi wanawaza kama tulimwamini Kristo tutaendelea kufurahi. Hapana. Sababu hata kwa manyimbo tunaimba, kwa maandiko tunasoma ya kwamba kuna miiba na michongomo duniani, lakini mbinguni ni furaha ya milele. Hawezi ingia kufuraha kama ukuanza kulia. Wale ambao wanafurahi leo watalia kesho. Hatua ya pili, pare yako ni nini katika hii vita? Ni kujiweka chini ya mkono wa Bwana. Kujiweka chini ya mkono wa Bwana. Ili wakati unajiweka chini ya mkono wa Bwana, Mungu atakusaidia kushindana na ibilisi. Nasoma Yakobo 4:7 inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sasa wewe mwenyewe kwenda kuvita uko na nia mbili, utarudia yako basi. Sasa hapa kwa ajili ya sehemu yako ni nini? Ni kusafisha kwanza moyo wako wewe mwenye dhambi, ili upigane vizuri. Safisha kwanza moyo wako, sababu vita ambayo tunapigana ni vita vya kiroho, sio vita vya kimwili, ambayo naomba tuwe na machar de combat, tuwe na marokete, ile hailombe ile. Kuna wakati tu vita yenyewe inaishaka politiquement. Donc mnaongea tu, tasikia tu, ah, mbona vita ilikuwa hapa na inanyamanza tu hivi. Kuko vita ingine inalomba dialogue. Ndio maana dialogue ambayo utafanya ili Mungu akusaidie ni kukiri mabaya na zambi zako mbele zake. Ndio sehemu yako ambayo utafanya. Wakati unakuwa na ile, unaomba nguvu kutoka Mungu, unasafisha na unatoka kwa nia mbili. Nia mbili ni kusema nini? Unaamini lakini mawazo yako yote iko nje.
Pale wewe auende fasi. Hatua ya ine kwa ajili ufanye vita vyema, usifate fate kila vita, sababu kuna mutu mwenye shetani anapimaka tu na anamupata. Sasa weye ukuwe na utiliser silence comme arme, na hata wataalamu wanasema anayebaki kimya anakuwa na busara na anazimisha mishale yote. Tunasoma 2 Chroniques, Mambo ya Nyakati 20:17.
Tunasoma Mambo ya Nyakati ya Pili 20:17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Hamhitaji kupigana vita. Jipingeni, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Amen.
Amen. Wakati ulipojitakasa, wakati ulipojiacha mikononi mwa Bwana, funga kinywa, achia Mungu apigane. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ndiyo kunasema hapa. Hamuhitaji kupigana, lakini simameni. Utasimama kwa nini? Kwa imani yako. Utasimama kwa nini? Kwa zamu yako. Vita ambayo itakuya ni vya Mungu. Acha nikwambie kitu mwana nilisema siku ya ine, sije na mabizpa. Nilisema ya kwamba Mungu akakuonyesha mwenyewe iko karibu yako, hautaingia huko. Mungu akakuonyesha kusoko kwenye unashindaka, benye banakuzunguruka, hautaendaka tena hako. Wala kukazi kwenye unaendaka, Mungu akakuonyesha benye mnatumikaka nabo, utasema hata omoni baki kunyumba nisiko nenda tena kule makazi ni ya wachao. Lakini ile yote Mungu anakufunika na utukufu. Niliwapatia mfano kusema kama wale ambao walikuwa periode ya liberation ya Kabila le Père Kisangani. Tuliishi ile. Unaona mai mai anakuya ule kadogo anapiga mafuta fimbo inageuka damu. Anamwambia mama, kwa nini uko unajishia watu damu? We ukaona ile damu saa uko nakia uza utakulaka tena mafuta. Lakini Mungu anatufunika tu. Ndio vita ambayo Mungu anapigana ambao hatuone sisi. Akakuonyesha ile vita hautasimama hata pale kwenye huko. Ndio maana anasema baki kimya, acha kupayuka payuka. Tulia, umwachie vita ni vyake, sio vyako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kuchagua tu kusema ya kwamba mimi na nyumba yangu tunachagua Mungu, lakini vita ni vyako Mungu. Mimi niko tu chombo bure, nitumikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashindwa katika vita? Hatua ya pili. Tunashindwa katika vita kwa sababu hatujui adui wetu ni nani. Wengi wanashindwa katika vita, wanashindwa kujua adui ni nani. Yakobo 4:1 inasema hivi: vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Siumu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna kofondre shetani na ule mwenye karibu yako. Ndio maana kama leo tunashindwa, tukoenda kuparamiana. Vita katikati yenu inatoka wapi? Hatuko kwa ile, tuko kusafari ya kwenda mbingu. Ni safari ambayo mmoja anaanguka, unamshika mkono na mnyoosha, lakini wewe mwenzako akaanguka, inakuwa shangwe na vigeregere kwako. Ile vita inatoka. Unapenda uone kuteswa ya mwenzako, lakini wapende kuona baraka yake. Ile vita inatoka ni tamaa, ndio inaacha mnashindwa katika vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili, Unakuwa mwepesi wa kupoteza ujasiri katika mateso, bali kukwala hako tu kidogo na mimi naviacha. Kuna wengi leo wameacha juu balimkwalaka hako tu, maana wewe kuyua benye uliendaka hapo. Wakati wa shida unakosa kuwa mjasiri, ujue ya kwamba ujasiri wako umepungukwa. Ndio maana Mezali 24:10 nasema ukapoteza ujasiri wako wakati wa shida, ujue kama hautakuwa kitu huko mbele, kwa sababu shida ndiyo kipimo ya kujua kama unashimama daima wala hapana. Hatua tatu kasema ya kwamba unafanya vita na warafiki wabaya. Au ujue siri yako waambie nani? Kila mtu namwambia siri zako. Acha nikupashe gisi Mezali anasema. Tunasoma Mezali 2:19.
Mezali 2:19.
Ndiyo.
Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana.
Amen. Mimi nasoma kwa Kifaransa juu wenyewe biko baba Fransa mtu basaidie. Celui qui parle à tort et à travers trahit aussi les secrets. Évitez donc les gens qui bavardent trop. Français. Tusome Swahili ya Swahili bora. Mezali 2:19. Mpiga domo hafichi siri, kwa hiyo umuepuke mtu wa kusema sema. Bwana Yesu asifiwe. Asante mchungaji. Sasa wewe barafiki yako njoba wapi? Utawezae? Leo hii unajipatia siri kwa mtu, unamwambia mie madhaifu yangu ndio hii, kesho nasikia inatangaziwa kanisani. Mdomo mdomo. Epuka na wale watu kwa sababu utashindwa. Na sasa unasikia siri yako inatoka kanisani na unahama kanisa juu ya rafiki mbaya. Ujiangalie leo, nani unarafikiana naye kwa njia ya kwenda mbingu? Ni Mkristo mwenzako au ni mwenye mdomo mdomo? Yale ndiyo sababu ya kushindwa kwetu katika vita. Hatua ya ine, tumeingiliwa. Sisi Wakristo tumeingiliwa. Na wakati tumeingiliwa, tunaingiliwa na watu gani? Na watu ambao yuko na deforme maneno ya Mungu. Kama leo tunaona ma église de réveil inakuwa ya mingi juu ya kudeforme parole de Dieu. Ndio maana utaona hata watu leo wanaacha kusikia neno la Mungu humu. Wanasema hapa hakuna Mungu. Kule kule pasteur ndio mapepo iko natoka. Acha nikupashe, haiko ule ndio anatoshaka mapepo. Na kama yeye ndio anaitoshaka maana anaendaka kuzimu. Mwenye anatoshaka mapepo ni Mungu. Na humu mwenye anasemaka Mungu haiko, wewe ndio huko mapepo. Wewe utubu tu ubakie humu na ile mapepo ndio nasemaka itatoka, itatoka tu. Le problème c'est quoi? Leo tunachanganikiwa kwa sababu makanisa yanakuwa mengi na mafundisho yanakuwa mengi. Sasa sisi wa Kristo tumeingiliwa. Ndio maana kama ukeshe utaenda kuzimu na huko unaingia mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uchunguze vizuri utaenda jehanamu na unasema mbona mimi nilikuwa nikiingia kanisa kila leo? Ulikuwa ukichanganikiwa, ulikuwa na nia hii, uko natafuta Mungu kule kumazehebu. Mungu haiko kule. Yale ndiyo shabaha inasababisha kwamba tunashindwa katika vita.
Sababu adui shetani ametia hata wapasteri kudeformer maparole. Nilipana mfano hapa wakati wa misionari walikuja wakatuletea injili sisi weusi, eri masikini maana ufalme wa Mungu ni wao. Wanasababu kitu mwa ndani juu ya kutupora tu mali. Eri masikini wa roho, ndio Biblia inasema. Haikusema masikini wa pesa. Sasa ule mzungu anavichika ile roho, anaruka kule. Juu ya nini wewe mweusi kufe masikini? Usiwe kutafuta. Sasa yeye mwenyewe kunasema shie tuko heri, iko nafanya nini kumaoro zetu, iko nafanya nini kumadiama, sinaye akwe kwanza ile heri yenyewe kwa tutakia shie, shi ndio utakuwa heri ya siku hayo. Finalement c'est quoi uko nahangaika wapi? Bakia pale. Tumeingiliwa na mafundisho mabaya. Tumeingiliwa na watu wabaya hata kanisani. Kuna kuwa hata Wakristo ambao wanakuwa chanzo ya kuanguka kwa wengine, na nyie wote mnashiriki meza ya Bwana. Utawaza ni Mkristo mwenzako, kumbe yeye ndiyo chanzo ya kuanguka kwako. Na wewe mwenyewe unaangusha nako unafanya nini huko? Ibilisi mzima anatumikisha watu hata makanisani. Ndio maana usiwaze kama kuingia hapa ndio uponyaji. Uponyaji iko hapa. Hii ni mabiti tu na jengo, lakini jengo kubwa ni hii. Ndio maana Biblia inasema kwamba ulinde moyo wako kuliko vitu. Tunamaliza somo yetu leo. Tunasoma Wakorinto wa kwanza 4:13, 11 hadi 13. Wakorinto wa kwanza 4:11. Anayepata tusaidie kwa usomi. Wakorinto wa
Tunasoma Wakorinto wa kwanza
4:11
4:11 hadi 13.
hadi 13.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tuuchi, twapigwa ngumi, tena hakuna makao, hatuna makao. Kisha twaatabika kuzifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiuziwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na kama ya vitu vyote hata sasa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalo ndiyo tulitaka kumaliza hapo. Tumetukanwa sisi wa Kristo. Tumefanywa kuwa chombo isiyokuwa na thamani kwa dunia hii. Ndiyo, dunia sio kwetu. Acha watudharau, acha watushimange, acha watuite majina yeyote, sababu tuko kwa watu. Lakini mbinguni watatuita hawa ni wakina nani? Ni wale walioshinda kwa kuvua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Wewe hautakuwa tena chombo kidhaifu, lakini utakuwa mshindaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ajili ya kufanya vita vyema katika mambo yote ambayo tulisema, inakubidi nini? Inakubidi kuvaa silaha vyote vya Mungu. Waefeso 6:13, 18. Tuone Kiswahili ya mchungaji. Tunasoma Waefeso 6:13, 14.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa mutwae silaha zote Mungu anazowapatia. Kwa njia hii mutaweza kushinda adui yenu siku mbaya itakapo wafikia. Ninyi mutakapokwisha kumaliza mapigano mutaweza kusimama imara. Basi mujiweke tayari, mukijifungia ukweli kama vile mkaba, mukivaa haki kama vile nguo ya chuma ya kujikinga kifua, na mukuwe na bidii ya kutangaza habari njema ya amani kama vile viatu munavyovaa. Na zaidi ya hivi vyote muchunge imani kama vile munavyoshika ngao, kusudi mupate kuzimisha mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mupokee wokovu kama vile kofia ya chuma ya kuwalinda na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho. Amen. Yale ndiyo vyombo utatumikisha wakati unaenda vitani. Paulo anainsiste, anasema katika mambo yale yote ushike sana imani, kwa sababu pasipo imani hauwezi kitu. Hata kama uvae haki, hata uvae hii masilaha yote wanataja hapa, kama huna imani ni bure. Unavala haki, wakati jaribu na kia ya kusema bongo, hauna imani utasema bongo. Unaenda peleka injili, kama hauna imani utaanguka kule kwenye ulienda. Ulienda kwa kazi ya injili, unarudia kule uko na mtoto, na ulienda hako marie. Bibi alibakia hapa, lakini wewe wanakurudisha kule na koli ya mtoto, kwa sababu imani ulitupa kando. Ndiyo maana kwa njia ya kwenda mbingu, katika vita tunapigana nayo, kitu kubwa na kutakia ushike imani yako, ili ibilisi atakapokuja asikupeperushe kama ngano. Samueli wa pili 11:25, Daudi wanamuletea habari kama kule tulienda vitani na tunaisha vita iko nguvu sana, na hata ule shujaa wako amefariki. Lakini jibu ya Daudi ilikuwa jibu ambao alijibia kama mwanaume. Ujue katika vita mishale itatoka ngambo yote. Ile tu ndio neno nilikamata. Katika vita mishale inatoka ngambo yote. Ndio maana wewe usizani ya kwamba ule unalala naye kitanda moja mtaenda naye pamoja. Hapana. Atapasha kuwa hata chanjo yako wewe kukosa mbingu. Heri kubaki upweke kuliko kuoa mwanamke mwenye kupiga kelele, sababu wakati anapiga kelele utakosa amani. Na wewe mwanaume unayeshindwa kuchunga jamaa yako utakuwa chanjo ya kuwabeba kuzimu. Ndio maana nakutia moyo kama pale ambapo naishi ujue ya kwamba mishale atatoka ngambo yote, lakini jambo kubwa ulioitwa kufanya ni nini? Ni kushimama imara, kunyamaza kimya, kuacha Mungu azimishe yale mishale. Hata kama ilikuwa mbinu ya Daudi ya kuua mwenzake juu akamate bibi yake, ile version iko ingine, lakini pale ilikuwa habari ya vita ambao hata wachunga gereza wakapigwa mishale wakaanguka. Donc akawaambia aseme no, mukazane mpaka mutaingia katika ile muji, sababu kwenye vita mishale inakuja fasi yote. Ndio maana wewe Mkristo usiwaze kama mshale wako utatokea tu kwenye uko unazania. Hapana, Kwa mwenye usiozani anapaswa kukuangusha. Utakimbilia vita, utakimbilia kutubu kwa wazee, lakini kuna wazee wengine ambao wanashindwa kuchunga siri za Mungu. Ndio uliwaza uponyaji wako, lakini wakati unasikia siri inatoka nje unavunjika moyo. Nilizani kule ndio nitapona, kumbe huku nako hakuna uponyaji. Uponyaji mkubwa ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kulinda imani yako. Ni hatua ingine kusema ya kwamba yale yote ambayo unayapitia leo, yale yote ambayo unakuwa ukiyaishi leo, ujue ya kwamba haizidi utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wanakudharau, hata leo unabaki shomer, hata leo unabaki ukihangaika, hata leo wote wanakukataa, lakini Mungu angali akisimama, kwa sababu utukufu wake ni zaidi ya yote yale ambayo ukiyapitia leo. Acha Mungu akutie nguvu na akusaidie. Ndiyo inaandikwa katika Waroma 8:18 ambao tulisomewa hapa siku ya ine iliyopita. Utasoma utajua ya kwamba utukufu wa Mungu ni zaidi ya shida ambao tunayapitia. Nilitaka tumalize hii neno la Mungu kwa mashauri ndogo ambao ni kama mzigo ambao nilipokea, sherti ni atue. Tunasoma Apocalypse 2:5. Ufunuo wa Yohana sura 2 mstari wa 5. Inasema hivi: basi kumbuka gisi ulivyokuwa ulipokuwa haujaanguka, ugeuke toka zambi zako na kurudilia yale matendo yako ya kwanza. Kama usipoanguka toka zambi zako, nitakuja kwako na kuongoa kinara chako toka pahali pake. Amen. Na kuita ndugu ambao umekwisha kata tamaa, ambaye ulivunjika moyo, ulikuwa mwimbaji kwa sababu walikukwaza, tayari umeacha kwaya, rudi. Ulikuwa ukitolea Mungu kwa roho na kweli, lakini walipokuletea habari kama mwa ile kanisa wenjo wanaanza ita masifa, unaacha, rudilia. Kwa sababu siri ya baraka yako ni kumjaribu Mungu kupitia sadaka. Na sadaka ambao waimbaji wanatoa ni ile nyimbo ambao wanaimbia Mungu. Sasa wewe hauimbi tena kwa sababu walikuvunja moyo kwa kwaya. Rudia wakati ingali. Mkristo mwenzangu, rudia. Wewe ambao ulikuwa ukifanya kazi ya Mungu kwa bidii, lakini kusema sema ya watu imekurudisha nyuma, tafadhali usifate maneno ya watu, rudia. Mungu anakuhitaji. Na Mungu anasema ya kwamba wakati unakatala kurudia, na hata yale ambayo uliwaza kama ukifanya mema atahesabia kuwa zero na ataondoa. Na sisi ambao tumepewa jukumu ya kuchunga kanisa, ya kuchunga kondoo za Bwana, tubaki tukilinda siri za Mungu. Siri za Mungu ni yale ambao mashitaka na matengenezo ya kondoo ambao tunalinda. Kwa sababu mbinu ya shetani ni kutafuta hii kichwa akaiangusha, sie bote hapa tunasambala. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maana sisi ambao tunachunga kundi, wewe ambao unachunga kwaya, unachunga wa baba, unachunga wa mama, unachunga hata baraza, hata wazee wa kanisa, tukeshe sana, kwa sababu shetani atafuti huku, anatafuta ile kichwa, akaiangusha kondoo yote itasambaa. Nitampiga mchungaji na kundi lake lote litasambaa. Mungu akutie nguvu. Amen.